Sikia ngwambie, huko haturudi tena. Mwanzo sitaki kumuona huyo mama yenu.
Kaka, chukua begi lako, mimi sijapenda haya mazingira.
Nyinyi watoto msinipande kichwani. Baba. Na ole wenu msikie tena hizo habari za kwenda mjini.
Shikamoo mzee.
We koma na tena ukome kama ulivyokoma kwenye titi la mamako. Nani namuita mzee hapa?
Wewe hapo.
Mimi eh? Hebu njoo hapa kijana kwambie kitu.
Haya, nimesonga. Wataka kunifanya nini?
Songa hapa. Wewe unaonekana kijana kwetu. Unajifunza adabu sana wewe. Jinga sana wewe. Jinga, potea.
Nitakuonyesha wewe mzee.
Vijana wengine sijui pumbavu wewe.
Shikamoo mzee.
Wewe tena ina maana ukomi, si ndio?
Ongea kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Sasa ngoja. Leo tunakufunza adabu yenyewe.
Usinisogelee, nitaachilia manati.
Ah, we mtoto chunga. We kama chini.
Siweki.
We mtoto, we.
Siweki. Ah, kula manati ya makalio.
Odi. Ndugu yangu Omari. Odi bwana.
Karibu. Ah, ndugu yangu Mashati.
Niambie bwana Omari.
Poa.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu ndani. Ndio.
Habari za siku nyingi bwana.
Twashukuru tu wazima. Hofu kwako bwana.
Pia mimi nashukuru Mungu naendelea vyema. Na nimeona nije nikupige jambo kidogo sababu ni kitambo mno.
Kweli nashukuru sana ndugu yangu.
Shikamoo.
Ah, marhaba, hujambo?
Sijambo. Baba, nipo ndani.
Sawa mwanangu.
Kijana wako amekuwa haraka mno.
Ndio, sijui tena vyakula vya mjini.
Naelewa kabisa. Ah, naomba maji na isikoo limekabwa mno.
Basi haina neno. Ibrahim. Ibra. Mletea ankoli maji. Wajua nini ndugu yangu? Umenikumbusha kitu kwa sababu umekabwa na
Kitu gani hicho?
Wakumbuka tulipokuwa chuo, yule jamaa alinaswa akiiba.
Oh, nakumbuka. Alijifanya bubu eti haongei, na alipoulizwa jina akadai anaitwa Kombo.
Kwa kweli aliniacha hoi sana. Tena alifanya kwa vitendo basi. Akasema anaitwa Kombo. Kwa kweli aliniacha hoi sana.
Ndio haya hapa maji baba.
Oh. Mpe ankoli hapa.
Asante.